Miongoni nitataja kama makaid ama maswaidi kama sampuli tano hivi katika mambo ambayo Iblis ayatumia kumwangamiza nayo mwanadamu. Kwanza, alwaswasa. Alwaswasa ni wasiwasi, kumtia mtu kwenye wasiwasi. Wanasema watu wa lugha, wa hiya hadithu nafs wal kalamu al khafi alladhi la yusma'u. Alwaswasa ni ile nafsi inapozungumza na maneno ya siri, husikii. Unapokaa ile nafsi yako inavyokuzungumzia, nafsi yako inavyokutuma, hiyo ndio nini? Alwaswasa. Kuna muhadhara bwana, muhadhara kwani si ni hayo hayo tu bwana, yale yale ambayo sitayajua. Pengine umeona zile mada, muhadhara wa kwanza zungumzia kuhusu swala, swala kwani si nini? Mimi naijua, mimi kila siku na swali. Muhadhara pili azungumzia kuhusu shiriki, ushirikina, ushirikina hauishi ngo, hata ukazungumza ushirikina hauishi. Sasa nafsi inakujenga kwamba hakuna umuhimu wa kwenda. Alwaswasa wa hiya silahu Iblis, na ndio silaha ya Iblis. Miongoni mwa aslihatu Iblisa alwaswasa, miongoni mwa silaha Iblisa anazozitumia kumbabaisha na kumwangamiza mwanadamu ili aingie wapi? Motoni, naye ni waswasa. Na kama ilivyokuja katika Qur'ani, katika sura Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas. Alwaswas huwa shaitan, ni huyo shaitani anaitwa alwaswas. Kwa sababu gani? Anatia wasiwasi katika fikra za watu, nafsi za watu. Kwa hiyo silaha, miongoni mwa silaha alizonazo Ibilisi ni kutia watu wasiwasi. Ile nafsi yako inavyokuzungumzisha usikii, lakini unapokaa kwambia nenda huku kafanye hivi, usiende, usifanye jambo fulani, kwani ina umuhimu gani? Na njia hii na silaha hii ndio aliitumia kwa Adam pia, ndio alitumia kwa Adam akamtoa kule peponi, kama Qur'an anavyosema, qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Adam, kwa nini sikuelezee mti ambao utakuwa ni wa milele na kupata ufalme ambao vile vile utakuwa haukatiki? Kwa nini sikwambie mti ambao ukiutumia mti huo basi utaishi milele humo janna na utapata ufalme ambao hautoisha ufalme huo. Fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima faqala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Alitumia mbinu hii Ibilisi. Fawaswasa lahuma ash-shaytanu, shaytani aliwatia wasiwasi Adam na Hawa, alitia wasiwasi Adam akaingiwa na wasiwasi, Hawa naye kadhalika, mpaka wakaukurubia mti ule. Yakatokea yaliyotokea, Mwenyezi Mungu akatoa wapi? Janna. Alwaswasa. Hii ni silaha na njia anayoitumia Ibilisi katika kuwapotezea binadamu. Njia ya pili ama kiwinjo cha pili, at-talbisu. At-talbis wa huwa satru al-haqiqa. Wanasema talbis ni kuuficha ule ukweli, ni kuuvisha kitu Nguo, kitu ambacho ni cha sawa kikavichwa nguo ikawa haiule ukweli hauonekani, kuonekana sura nyingine ndani kujificha jambo jingine. Ile jambo la sawa limfichika hapo ndani, nje kuonekana mambo mengine ambayo sio ya hakika na ya ukweli. At-talbis. Nasema Iblis hujaribu khadaa aqli al-insan, fayuhawilu Iblis khadaa aqli al-insan, ujaribu kuihadaa akili ya mwanadamu. Kwa hiyo talbis anamfanyia khadaa na udanganyifu akili ya mwanadamu. Wa yuqni'uhu bi anna alladhi fil haqiqati halalun wa laysa haram, anamjenga yakini ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake kwamba lile analolitakidi la halali wala si la haramu. Analolitakidi ni la halali. Ameshikamana na uzushi na bid'a, lakini mwenyewe anaona kwamba ni halali, ile si bid'a, si bid'a. Yuaishi na mwanamke hajamuoa, akwambia kwani kuna tofauti gani wakati namuoa kabla sijamuoa? Kwani maisha si ni yale yale? Nataka nikuulize nyinyi ambao mmeoa na mimi sijaoa, naishi na mwanamke sijamuoa, niambie kuna tofauti gani? Ama swala mtu yatoa katika kinywa chake, mimi sijaoa kweli, naishi na mwanamke na zini, wewe umefungisha ndoa ya halali. Nataka nikuulize kuna tofauti gani ya wewe na mimi? Ikiwa nkukosa sote twakosa, ikiwa nkupata sote twapata, ikiwa nkuhangaika sote tunahangaika, ikiwa ni watoto sote twazaa. Ibilisi huyu anamjenga katika ile halali anaiona kwamba ni ile haramu anaiona kwamba ni halali, na utakavyompeleka na kumtoa humtoi, humtoi, takuletea hoja. Nyinyi mwasema mairungi hayafai, hayafai vipi? Nyinyi mwasema mguka haufai, haufai vipi? Nyinyi mwasema bangi, nyinyi mwasema kadhaa kadhaa, uharamu wake uko wapi? Yuwamjenga lile jambo mpaka waliona kwamba mimi kitumia ile bwana ndio akili inakuja bwana, mimi kivuta ile bangi basi ndio nitafanya kazi kikweli kweli, naweza kukesha saa, lakini ikiwa sijavuta basi siwezi kufanya lolote. Maneno watu yasema kama anavyopiga mfano huyu, fa idha arada mathalan an ya'khudha qardan ribawiyan, mfano ataka kuchukua mkopo wa riba, liyabniya baitan, ili ajenge nyumba yake, kusema hadha laysa haraman, si haramu hii bwana, hii si haramu bwana, kwa sababu mimi sifanyi kwa sababu naibia watu bwana, yani la astaghillu annasa innama uridu an astura wahfadha nafsi wa auladi. Mimi nafanya hii kwa sababu za kujihifadhia mimi nipate stara ya wanangu na mimi mwenyewe nijihifadhi bwana. Nimechukua nini mkopo huu, lengo langu mimi nataka kujihifadhi nami mjenge nyumba, lakini ndani yake mna riba. Na ndio pale utapata watu husema, kwani mimi nikienda kwa mganga ninafanyaje? Nakosea nini? Kwani nakwenda roga? Si mwenyewe nakwenda kujitibu, nakwenda kutafuta usalama wangu wa nafsi yangu, sikuroga mtu. Ubaya kwamba nimekwenda nikaenda kuroga mtu, lakini nimekwenda kwa ajili ya kujitafutia hifadhi ama kutafutia nini afya yangu. Nimefanya hivi kwa sababu ya kulinda watoto wangu. Wacha nizike hiki hapa nyumbani kwa sababu ya watu wabaya. Sijaroga mtu mimi, bali naweka hii kwamba ni kinga kujilinda mimi nyumba yangu. Watu hufanya hivyo. Hiyo ni talbis. Na wengi kwa Kati yetu tumo katika mtego huu. Wengi tutajenga hoja, mimi sijakosea bana, mimi sijaroga mtu, mimi nafanya hivi kwa ajili ya maslahi yangu, lakini ndani yake kuna ubaya, ndani yake kuna ubaya. Ya tatu, tazyinul munkar, ni ule munkari kuupamba. Munkar, ule uovu kupambwa, kama mwenyewe alivyochukua ahadi hiyo Ibilisi akasema, fabima aghawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, katika Suratul Hijri aya 39. Kwa kuwa umenihukumia ya Rabbi kwamba nimeangamia, la uzayyinanna lahum, nitawapambia wao, fil ardh, yale maasia, yale mabaya, ule munkar nitakwenda upamba, mpaka mtu akiambiwa hauoni ubaya pale ndani, hauoni ubaya pale ndani. Ule munkar unatengenezwa, unapewa sura kama ambaye ni wasawa, lakini jambo ambalo halifai, jambo ambalo halifai. Tukija katika mashughuli yetu ya maharusi, hapo ndani kuna munkarati nyingi sana, lakini hupambwa zikapewa sura kwamba yafaa. Zayyana lana shaitan, ametupambia Iblis mambo mengi sana, mambo mengi, mpaka uza kuumia koo wewe kulizungumza hilo jambo, watu hawatakuelewa, watu hawatakufahamu, kwa sababu unaonekana ule munkar kwa sura kwamba hapo ndani kuna uzuri, ni kheri. Hii ni katika njia miongoni mwa njia za Ibilisi anazotumia kutuangamiza sisi, kutupambia ule munkar. Na inakifikia hivyo ni hatari, kwa sababu hawezi kutafuta kosa katika jambo hilo. Ye ameshakwenda kupasisha kwamba ile lafaa, atakwenda kufanya utafiti kweli aangalie kosa. La yabhathu anil khata, hawezi kutafuta kosa kwa sababu yeye ameshapitisha kwamba yanalofanya ni sawa. Huwa wathiqun annahu la yukhti, annahu la yukhti, annahu ala sawabi, yuko katika usawa. Nyinyi nanyi kila siku bana, nyinyi bana kila siku hamuishi kusema kuna ubaya uko wapi hapa? Na kwenye harusi pia watu wasifanye hivi, na mabibi harusi pia wasifanywe hivi, nyinyi nanyi mmezidi. Tazyinu almunkar, munkar unapambwa mpaka unaonekana katika sura ambayo ni ya sawa, ile hali sio hivyo. Ni mfano hiyo talbis. Ya nne, tahwinu almaasiya. Tahwinu almaasiya ni yale maasia kuyafanya hayyin sahlun, yani yale maasia mtu yafanye kitu yani hana uzito kufanya lile maasia. Amefanya dhambi lakini hachukulii uzito wa lile dhambi alilofanya. Yattakhidhuhu hayyinan wa sahlan, haoni kwamba amefanya dhambi, amefanya kosa. Hii ni sifa anayotumia Ibilisi. Mwanadamu anapokuwa amefanya dhambi na hisi kwamba amefanya dhambi, ni hatari, ni hatari, kwa sababu hatoleta toba huyu, hatoleta toba. Anayeleta toba ni yule anayehisi kwamba alilofanya ni dhambi, hata kama ni dogo, anahisi kwamba hii ni dhambi ambalo mimi nimelitenda kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataleta toba. Lakini achukulia ni kitu cha kawaida, Cha kawaida. Fayara almasiyata amran hayyinan, ile masia ona kitu kidogo tu, tu kidogo tu, mpaka akiambiwa pengine bwana alete istighfar. Kwani nafanya nini bwana? Unaambia nilete istighfar, kwani nafanyaje? Kwani nakosea nini? Amfanya jambo kubwa, amefanya kosa kubwa, lakini akiambiwa rejea kwa Allah, kwani nafanyaje? Ni nani? Kwani namfanya nini mimi? Kosa gani nafanya? Pengine amemtukana mwenziwe, amemdharau mwenziwe, amefanya jambo ovu, pengine amezini pia. Wako watu zinaa wanishukulia kwamba ni kitu simple kabisa, kisha kawaida tu, na ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, lakini achukulia kitu cha kawaida. Tena atakizungumza mbele za wenziwe na kujisifu nacho, nilikuwa naye jana yule mwanadada, basi hivi na vile na vile. Akizungumza mbele huyu achukulia kwamba ni jambo kubwa lile, hajachukulia kwamba maasia ni kitu kikubwa. Hivi ndivyo alivyo Ibilisi, wa kufanya wafanya dhambi, lakini achukulia kitu kidogo tu, kila kitu kidogo tu kimeshaisha, hujali. Kesho wafanya jengine, fikra haziji, hujali, wafanya jengine kesho yake hivyo. Tazyinu tahwinu al-maasiya, maasiya kuyafanya kwamba ni kitu kidogo, huoni kwamba ni janga, ni jambo kubwa umetenda. Ya tano katika masaid na makaid ash-shaytan anaotumia ili lengo apate kundi ingie nalo motoni, al-amani au tulul amal, ni kule kuwa na matarajio na tamaa kwamba yeye ataishi. Iblis miongoni mwa mbinu alizonazo anazozitumia kwetu sisi binadamu ni kutujenga tamaa ya kuishi miaka 100. Miaka mingi bado uko nayo, huna fikra ya kwamba waza kuondoka wakati wowote. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi duniani kama mpita njia, kama mgeni. Hii sifa hii waitoa Ibilisi kwa huyo mtu kwamba bado bwana, bado kuna muda uko mbele, kwa sababu akimjenga ile kwamba aweza kuondoka wakati wowote, huyu mtu atakuwa imara, atakuwa na hofu, atajitayarisha, hatojiingiza katika mambo mabaya, kwa sababu ana imani kwamba wakati wote yeye aondoka katika dunia hii amwelekea Allah, kwa hiyo wakati wote atakuwa yuko sawa sawa. Sasa amtoa sifa hii, wamjenga tamaa ya kwamba ana miaka mingi mbeleni anayo huyu, kwambia nitafanya bwana, bado muda niko nao, bado muda niko nao. Mbona uswali bwana? Nitaswali bwana, nitaswali bwana. Lini? Bado muda upo. Alikwambia muda upo nani? Uliona wapi wa muda kama upo wewe? Uliona wapi? Tulul amal, kuwa na fikra za kwamba bado ana umri wa miaka mingi. Na ya maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu, yaiduhum wa yumannihim, Ibilisi anawaahidi wao, wayumannihim, na kuwajenga fikra na tamaa kwamba wataishi miaka mingi. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Angalia maneno ya Allah. Na hakuna jengine ambalo Ibilisi wawajenga hao tamaa hiyo isipokuwa ni ghurur, kuwahadaa na kuwadanganya tu. Ibilisi atudanganya zile fikra ambazo watujenga nazo kwamba bado na umri mbele, kuna miaka 10, hiyo ni ghurur. Ni ghurur. Kitahamaki, malakul maut ameshakuja, roho yatoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huna ulilolifanya, ma saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla.
Anamwelekea Allah, hana alilofanya. Yeye bado alikuwa anafikira kwamba bado kuna siku mbele atafanya, bado muda upo, wacha tuponde mali. Aliyekwambia nani? Imamu Baghawi katika aya hii niliyosoma, yaiduhum wa yumannihim, anasema fawa'aduhu wa tamanniyatuhu ma yuqi'u fi qalbi al-insan, yani ile ahadi yake na kumtamanisha mwanadamu ni kile ambacho kinaingia ndani ya moyo wa mwanadamu, min tuli al-umr, anafikiria kwamba ana umri mrefu ataishi. Tuli al-umr, bado ana umri mrefu, apanga tu, apanga mambo ya miaka 10 inayokuja, panga mambo ya miaka inayokuja. Ndiyo tamaa kionayo ndiyo, lakini jiandae. Kun fi dunya kaannaka gharib wanaili dunia, na kwamba na ile tamaa kwamba naye dunia ataipata, na ile tamaa kwamba dunia ataipata, ndiyo lazima ina rajaa, tarajio kuwa nayo, lakini vile vile pia ujue kwamba wakati wote waweza kuondoka, matarajio usiyapate. Unakowaza kufika waweza usifike, umri kwa katika mara moja, kokote kote uwepo na huku zaidi kwenye kuondoka, huwe ndio kuko mbele zaidi kuliko huko kwingine. Waqad yakunu bitakhwifi bilfaqr, anasema al-Baghawi, na yaweza kuwa kwa kumpa tamaa hiyo ni kumtia hofu kwa ufukara, kwamba yani akifanya nini, akitoa atakuwa fukara. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani awaahidi kwamba mkifanya neema khairati mtakuwa mafukara. Bitakhwifi bilfaqri fayamna'uhu min al-infaqi wa sulati rahim, anakwenda kumzuia Ibilisi mwanadamu asitoe, kwa sababu akitoa atafukarika, atakuwa hana kitu. Kwa hiyo amtia nini ule wasiwasi na kumtia tamaa, hatosaidia watu wala hatosaidia nini arham, jamaa zake. Hizi ni katika baadhi ya masaid ya Iblis lanatullahi alaihi anayotumia kwa huyu mwanadamu, mimi na wewe. Na tukiangalia wengi tumeingia katika mitego hii. Ni sisi kuwa na tahadhari, kumjua adui huyu kwamba ni adui mkubwa. Allah alimtangaza kutoka zamani ndani ya Qur'ani, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Mimi nitakoma hapa, sijui kama muda wangu utakuwa nimeupitisha wala itakuwa bado. Kinatarajia kwamba nimefikisha lile ambalo nilikuwa nimelikusudia kulifikisha katika masami ya ndugu zangu. Allah tujalie kila la kheri, ajalie haya niliyozungumza na atakayozungumza na wenzangu iwe ni faida kwetu sisi sote. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.